Inaonekana kama ujio wa mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto umekuja na drama mpya zaidi ya zilizokuwepo. Mambo yameanza kuchemka Instagram, nadhani kila mtu ameona. Tuanze na hili. Peji moja inayomshabikia Hamisa, Official Katotole, imempongeza kwa kujifungua na kuandika, roho yangu usingizi wa Nasib. Hamisa alianza kuilike posti hiyo. Kama haitoshi, aliweka komenti yake akisema kabisa na kuweka emoji ya makopa. Komenti yake imezua utata mkubwa mtandaoni, ambapo asilimia kubwa watu wanaamini kuwa amethibitisha uhusiano wake na Diamond. Na hatari zaidi muda huu ambapo watu wana maswali ya nani baba wa mtoto wake huyo wa kiume. Drama limezidi kuwa tamu baada ya Zari the Boss Lady naye kuingia kwenye picha. Ni baada ya kukerwa na ujumbe wa nyota wa Instagram anayesifika kwa kuanika mambo mazito bila woga, Mange Kimambi, ambaye aliendeleza theory yake kuwa mtoto wa Hamisa ni damu ya Diamond. Kilichomkera Zari ni Mange kumention mwanaye Tiffah kwenye posti hiyo. Mama huyo wa watoto watano alimwakia Mange akisema, "Please don't tag Tiffah in this cheap news. She's not such levels." Mkwara wa Zari umemfanya Mange aliamshe dude zaidi. Unaweza kwenda Instagram kufuatilia drama hiyo. Drama ya tatu inamhusu Wolper ambaye ujumbe wake wa kumpongeza Hamisa umetafsiriwa kwa hisia tofauti, wengi wakikerwa na alichokiandika. Wolper Stylish ambaye aliwahi kuwa na uhusiano na Diamond ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, haya, tunamleta kwenu mtoto mwenye utata, maana mnampa mababa 6 kwa 6 kama mlimshikia mguu vile. Bwana kifupi mimi mbea mwenzenu, nasubiri katoto kapate sura, sitaki kupata dhambi mimi. Mtoto raha yake kawe na miezi tuweze kutambuana na mashangazi tujitokeze. Habari za kugesi hatuzitaki, acheni Mungu atende. Hongera mdogo wangu, kuminya umeminya mwenyewe, hakuna aliyekusaidia. Na kangekufa pia Insta tusingekusaidia zaidi ya kuposti RIP. Sasa basi mshukuru Mungu popote ulipo, hata kama umezaa na mjomba wako, ili mradi mtoto katoka salama basi. Hongera, mi pia najipanga maana natamani kuitwa mama hatari, maana sijawahi jua uchungu wa mimba wala wa kuzaa. So, na waheshimu wote mlioingia leba bila chuki, na wapenda na kuwasifu. Mungu wetu sote, na siku nitapostiwa kama ninavyoposti wenzangu. Hashtag hongera na kupenda mwaya. Tatizo wa Tanzania ampendi ukweli, ndio napowawezaga. Mi nabomoaga tu bila kibomoleo. Tusubiri sura ya mtoto, full stop. Unazungumziaje drama zote hizi? Funguka kwenye sehemu ya comments na usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya SNS.